This is TZ Time Online TV. Director Tanda, the man of the people, by the people, for the people. Katika studio za TZ Time Online TV leo tuko na Pastor Gloria Makunda, ndio kutoka maili moja Kibaha.
Yes.
Pastor ameweza kututembelea katika studio zetu za TZ Time Online TV, na kubwa zaidi, najua unahitaji kujua, unahitaji kufahamu ni kipi ambacho kipo au ni nini, kwa nini Pastor leo ameweza kuja katika studio zetu. Kubwa kuliko yote ni kwamba Pastor ana album, lakini tofauti na album kuna vitu vingi ambavyo tutazungumza naye na yeye ataweza kutuambia kwamba album yake inaitwaje na kuna nini ambacho kinaendelea. Karibu sana Pastor Gloria Makunda.
Amen. Amen. Naweza kusema asante sana kwa kubariki.
Mhm,
Nimekuja hapa ni kweli nimekuja kutambulisha albamu yangu. Kwanza labda tu nijitambulishe kwa mara nyingine majina yangu.
mhm, mhm, mhm,
Majina yangu naitwa Pastor Gloria kutoka Maili Moja Kibaha Pwani.
mhm, mhm.
Nimeokoka, ninampenda Yesu. Amen.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Lazima tuseme hata kama una kitu fulani mtumishi, bado tu tunakuwa ni watoto wadogo tunanyenyekea.
Mm, mm, kabisa.
Kabisa kabisa nimekuja kutambulisha albamu yangu ambayo naweza kusema imebeba jina la hiyo albamu ni digitali. Mambo ya sasa hivi ni digital. Nasambaza injili kupitia kama vyombo vyenu hivi. Kwa nimekuja kusambaza injili.
Mm,
Natambulisha albamu ili watu waisikie, wasikie ujumbe nyakati tulizo nazo.
mm, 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 mm,
Tunataka hii ni digital. Hata sasa nazungumza natumia digitali.
kabisa. Mm, kabisa kabisa.
Yeah.
Kama umevinoti au kama umeweza kuangalia, Pastor leo amevaa kikacha zaidi. Sasa sijui ni utaratibu wake, sijui inakuwaje. Mara nyingi nimekuwa nikimuona yuko katika kacha kama hivi. Of course nakuwa napenda na inavutiwa. Umeshawahi kuulizwa kuhusiana na jinsi unavyovaa?
Yeah, bila shaka wananiuliza na wengi wananipenda kwa mavazi yangu, na saa ingine unaweza kukuta wazungu wananipenda pia nicheze nao.
Mhm. Okay. Mm, mm,
Ni fani yangu.
mhm,
Pia mimi ni kabila mbili, yani tuseme baba ni kwa jamii ya Wamasai, mama ni Mnyaturu piwa.
mm.
Nimekulia Singida.
Okay, okay.
Kwa hiyo ningependa tu nisitupe mila ya ndugu ya baba yangu nikaenda kwa Wanyaturu, hapana.
Mhm, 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 mhm.
Kule nimechukua rangi na sura. So kwa baba nichukue basi na mavazi. Yeah, barikiwe.
Shukran sana. Pastor Glory, labda huduma zako unazifanya wapi? Kwa mfano sasa mtu anasema anataka kwenda kwa Pastor Glory, tunampata wapi na ibada zake zinafanyika vipi?
Mimi unaweza kunipata Vigwaza.
Mhm,
Vigwaza kwa nikisema kwa mchungaji wangu siwezi kwa sababu mimi mwenyewe pia nasimama na mchungaji wangu anasimama, amen.
mhm, mhm, amen.
Kwa hiyo napatikana Vigwaza Switch Corner ukitaka kunipata, kwa sababu kwa nambari ya simu labda tu nipate kwa simu.
Mhm, mm,
Ukija Maili Moja pale nyumbani utakula ugali.
mhm,
Lakini Vigwaza ndio tunafanyia huduma, ila kwa sasa bado natafuta eneo ili tuweze kuweka karibu karibu, ila pako upande gari uende Umasaini Vigwaza ukanywa na maziwa.
mhm. Okay.
Yeah.
Vizuri sana. Pastor Glory, sasa hivi bwana, kumekuwa kuna vitu vingi katika ulimwengu wa muziki. Muziki sasa hivi unaoimbwa ni tofauti na ule uliokuwepo mwanzo. Sasa hivi watu wamekuwa wanakuja kidunia zaidi. Tunaona kuna Goodluck Gozbert, tunamuona kuna mtu mmoja anaitwa Joel Lwaga, sijui unawafuatilia hao watu.
Nawapata vizuri.
Kuna Masanja mkandamizaji. Ehe, sasa the way unavyoona sasa hivi yani wamejaribu kutwist mziki kwenda katika kama bongo flavor hivi. Na mara nyingi umekuwa tukiwauliza maswali wanasema vitu vyote ni vya Mungu. Kwa hiyo kwa Mungu inabidi uwe uvae vizuri, upendeze vizuri. Kwako wewe Pastor, unaizungumziaje ukimwona mtu kama Goodluck Gozbert? Kwa mfano ukiangalia nyimbo yake mpya ameiachia Amevaa kabisa kijana, modo, nini, madensa. Kwako wewe unaizungumziaje?
Kwa hilo ni ngumu sana kujibu kama ipasavyo, ila naweza kujitahidi kidogo.
Yeah.
Kwanza, jambo la kwanza, tuko kwenye nyakati za mwisho. Jambo la kwanza uelewe.
Mhm. Mm, mm,
Jambo la pili, imeshakwisha kutabiriwa.
mm,
Jambo la tatu, mambo ya digital, watu wanatoka kifashion.
mm,
Sasa sio kila mtu anayemwita Bwana Bwana kwamba ndio mtakatifu sana.
mm,
Biblia inasema ndio atakayeurithi ufalme wa Mungu.
mm, mm,
Hapana. Kwa hiyo siwezi kuiga. Wengine wako kwa ajili ya maslahi, wengine wapo kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu, wengine wapo.
mm, mm,
Ndio maana nikasema digital ni utandawazi ama ya, ni kitu kinaweza kwamba nazungumza hapa kama hivi, watu wengi wataniona.
mm,
Kuna watu watakomenti, hata yeye huyo anao tuliomtaja anaweza kasikia pia akaniona, lakini mimi nasema huwezi kujua yeye Roho wake Mtakatifu aliyomuongoza kufanya hayo.
mm, mhm, mm,
Hiyo ni fashion ama ndio anamtafuta Mungu, watu wamemsema kweli, hubiri injili ya kweli na nini, lakini mimi msimamo wangu ni pale pale.
mhm, mm, mhm, mm,
Ninatambulisha albamu yangu.
mhm,
Wao wanaofanya wametumwa na Mungu, kwa sababu mbinguni tunaingia kwa kujikana nafsi.
mm,
Alafu mbinguni sitaingia na mjomba wangu wala na shangazi, hata na wewe.
mhm, mm,
Hapana. Mbinguni natakiwa kujiokoa mimi mwenyewe. Pesa na dhahabu zatoka kwa Bwana.
mm,
Na miziki anavyosema inatoka kwa Bwana. Naweza kusema ni kweli amejibu, kwa sababu malaika mwenyewe alikuwa ni rafiki wa Mungu, kwa sababu alikuwa mbinguni, si ndio?
mm,
Kwa alivyofanya kujiinua alishushwa, ndio sasa tunagombana naye hapa.
mm, mm, mhm,
Kwa hilo mimi Masanja na yule fulani hivi siwezi kumtaja.
mm, Gola.
Nafikiri yeye ndio amependekeza hivyo na Mungu wake amemuongoza hivyo, labda niseme. Lakini katika kubana ni Sodoma na Gomora ya.
Mhm, mhm,
Kuvaa mavazi ya fulani fulani ni Sodoma na Gomora ya. Ni nyakati za mwisho.
mhm.
Mungu akubariki.
Asante sana. Lakini mziki wake unakubaliki?
Moja tu linibariki ule ambao anasema huwezi kushindana na wanadamu. Huo ndio unaonibariki mimi.
Mhm.
Wenye mavinywa huwezi kwa mfano Goodluck, mimi kuna nyimbo nimetest kuimba naye ile nani yule nani huyu Lwaga ya.
Kabisa kabisa kabisa. Mm. Lwaga.
Mpaka nyimbo za kwanza ni nzuri sana.
Joel Lwaga.
Ziko vizuri.
Mm.
Mimi kuna nyimbo mpaka nilivyo inanibariki sana, inaniinua.
Sitobaki kama nilivyo. Ehe.
Sasa unavyoona mtu labda kidogo amefanya, siwezi kumpiga moyo, huwezi kujua ameweka agano na nini na Mungu, nitapigwa ya.
Mhm, mhm. Kabisa kabisa.
Ninampenda, nyimbo zake nazipenda, lakini kama kuna kitu kinayumba, mimi mwenyewe ni binadamu.
Mhm.
Sengine nayumba, kwa hiyo wachungaji wakinitoa, kweli baba nimekosea, kwa najirudi.
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Vizuri sana. Umeweza kumsikiliza vizuri Pastor Gloria. Of course mimi navutiwa au napenda na kitu ambacho anakifanya. Kwa kweli nimesikiliza nyimbo yake ya Digital. Ah, ni bonge moja la nyimbo. Ni nyimbo nzuri, nyimbo ambayo ina ujumbe mkali. I say, ulipata wapi mawazo ya kuweza kuandika kitu kikubwa kama hicho?
Waga inatokea kutokana na hali tunavyoishi. Si mimi mwenyewe ndio mwanamke naenda saluni, mtu anaweza kuambia, nataka nishone nywele zangu vizuri afu niweke yellow na pink afu nichore hivi na ni za bandia.
Mm. Mhm. Mhm.
Bila shaka siwezi kusema kwamba bibi sifanyi, Mungu atusaidie.
Mhm. Yeah, kabisa.
Kwa hiyo nikaona ikanijia mahubiri, hata mahubiri ni ya digital.
Mm.
Kwa kuna vitu nimevisikiliza vingi nikaona nini.
Mhm.
Anakuambia mambo ya kisasa kama ulivyosema, mbona wasanii siku hizi wamekuwa hivi na wanasema ni mambo ya digitali.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo kila kitu ni digital.
Mm. Mm.
Kwa fashion, kwa wanaenda na muda, lakini huu muda umeshakwisha kutabiriwa.
Mm. Mm.
Huo wimbo niliupata baada kuona matukio yanayotokea. Kweli ukiangalia kwenye nywele ya mtu nakuta hivyo.
Mm.
Hata ndugu yetu hapa fulani fulani waliofanya karibu, yani rafiki wa karibu, naye alikuwa ameweka kuna rangi fulani.
Mhm. Mm.
Sasa ni digital.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Labda unaweza ukanifafanulia kidogo Pastor Glory kwamba hivi mavazi, kuvaa nguo pana, kwa mfano tunamwangalia mtu kama Goodluck Gozbert au mtu kama sijui Joel Lwaga, kuvaa nguo pana, mashati pana, yani kunyima mwili usionekane, yani ni ndo sahihi kwa Mungu, ndo maandiko anasema hivyo, au hata ile kuvaa ile modo sijui Shati imenyoshwa vizuri, imemshika kwenye mwili. Kipi ambacho maandiko yanaruhusu?
Kikawaida hata tu sio Mungu, unapovaa nguo ya kubana manake heshima, huonyesha vitu vinaitwa maumbile, kuonyesha mwili, si ndio? Sio nzuri, unaleta matamanio kwa wengine, hasa kwa mwanamke ama hata kwa mwanaume pia, vile unafanya kuzinisha wengine. Mungu kama Mungu, mavazi amezungumzia, lakini anasema wanawake na wajistiri kwa mavazi. Hata wanaume pia, huwezi kuvaa nguo ya kubana ya mtoto mdogo ni mmomonyoko wa maadili kwa namna nyingine, ama sio Mungu anapendezwa hivyo vitu, hapana. Ni wenyewe tu. Kwa hiyo Mungu hapendezwi na mavazi ya kubana, kutight, hapana. Mungu anapendezwa mtu anavyojistiri kuvaa nguo inayemtosha na iwe ya jinsia yake. Kwa hiyo sio kuvaa nguo ya mwanamke eti ukavaa mwanaume ikutight, na wewe mwanamke ukavaa nguo ya mwanaume ili uonekane mtu fulani. Sio nzuri na sio Mungu makusudio yake. Makusudio yake mwanadamu ajistiri, avae nguo inayompendeza ya. Hata jamii inayokuangalia aseme kweli yule mtu ni wa heshima, amevaa suti yake safi, hata nguo ya shilingi 200 ukiinyosha vizuri natoka vizuri tu. Mimi siku moja nitavaa nguo ya mtumba, nitatokelezea vizuri tu, hata dela itanistiri, niko vizuri.
Kabisa kabisa. Na labda yani hii kacha aina ya mavazi ambayo unavaa mtumishi, ni endelevu, yani mtu anavyokuona hivi ndo kila siku unavaa hivi hivi au kuna nguo zingine huwa unavaa?
Ni kweli ni endelevu na nguo nyingi sana.
Okay.
Navaa nikiwa nyumbani saa ingine na nguo chache hizi za Kiswahili.
Okay.
Na nguo zenyewe hizi sio za shilingi 200. Kwa hiyo yaani kwa haraka haraka niseme sio za bei ndogo, tofauti ya.
Ni bei, ni gharama.
Kwa hiyo pia nguo za kawaida huwa navaa. Ndio kama uliona ile clip nilirusha, ni nguo ya kawaida ya labda 25,000 hivi, cha 30 kigauni kisimple simple, safi navaa.
Yeah, kabisa. Kabisa.
Ila hii navaa kwa sababu nimezoea hivyo na ni mila na desturi. Kuna siku ingine mtaniona nimevaa Kimasai kabisa kwa sababu wameniambia hapana, unatuzidishia fashion.
Yeah, ni kweli. Bwana, inapendeza sana. Ndani ya TZ Time Online TV tuko tuna furaha kubwa kuweza kutembelewa na mchungaji au Pastor Glory kutoka Kibaha maili moja. Bwana, inapendeza sana na tunakuwa tunajisikia furaha na amani kabisa, upako au ukimwona pastor umekuwa unaona kwamba kuna uwepo wa Mungu ndani hapa. Na labda Pastor Glory, kitu ambacho watu hawakifahamu kutoka kwako, kwa mtu ambaye ndo anakuona kwa mara ya kwanza katika TZ Time Online TV, Glory ni mtu wa aina gani?
Kitu ambacho hawakifahamu na Watanzania wengi hawakifahamu. Gloria kama Gloria, kwanza ni mpenda watu, jambo la kwanza. Jambo la pili, Gloria kama Gloria ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Na jambo la pili na tatu, Gloria kama Gloria wasichokifahamu ni mwinjilisti ambao anapenya kila kona, kila pande. Kwa hiyo nafikiria kwamba kuna vitu ulioniuliza kupitia nyimbo watajifunza kitu. Napenda yani kila wiki watakuwa wanapata kile ambacho kinachoendelea. Wao wanatazama tu, wakae kwenye hii online kila saa, waingie kwenye YouTube kama kwenye mitandao kule, waweze kuweza kuperuzi, wataangalia kinachokuwa kinaendelea, watamfahamu Gloria vizuri. Kwa hivi tunavyozungumza hauwezi kumuelewa.
Huwezi kumuelewa.
Ila ukimfuatilia kiundani utamuelewa Gloria. Nafikiri ndio hayo.
Asante sana. Umeanza kazi hii una muda gani mpaka sasa?
Toka 2016, sio muda sana.
2016 mpaka sasa ni kama miaka mingapi?
Ya 16 kwa kuna ni miaka mitatu minne hivi.
Mitatu, minne.
Yeah.
Daise, vizuri sana.
Kwa hiyo nilikuwa niko katika dini ya Kiislamu. Kwa nimekuja kwa Kristo, nilikuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wow.
Kwa nimekuja kwa Kristo Yesu ya.
Okay, imekuwa ni kitu kizuri. Kumbe pasta alikuwa yuko katika dini nyingine lakini akaweza kuhamia huku. Sababu ilikuwa ni nini? Maono au ni nini?
Yeah.
Ni maono pia, lakini kuna kitu kinaitwa confuse power. Ukiwa na marafiki wa dini fulani utaingia tu.
Mhm. Mm.
Ndio sababu Biblia inasema ukitembea na kahaba na unakuwa kahaba, ukitembea na mwizi na unakuwa mwizi.
Mhm. Mm. Kahaba mwizi.
Kwa mimi nilitembea na watu ambao wanapenda Injili, walikuwa wanapenda kwaya, nampenda Rose Muhando kipindi kile, nibebe nini.
Oh yeah. Mm. Mm. Mhm.
Kwa na mimi nikavutiwa, nikaombewa, vipepo vikatoka, nikarejea kwa Bwana, mwana kondoo akakamatwa.
Mm. Okay. Ukarejea kwa Bwana kabisa. Basi ni kitu kizuri na kiukweli inakuwa ni jambo la kupendeza kabisa. Pastor Glory, mimi au TZ Time Online TV tuna furaha au tunasikia furaha sana kukuona ukiwepo katika studio zetu, na kiukweli niweze kusema kwamba tunafurahi sana, na labda ningependa kuweza kwa watu ambao wanataka kuwasiliana na wewe, kwa watu ambao wanataka kukupata, kwa watu ambao wanataka huduma, wanakupateje?
Kwa namna nyingine kama nilivyosema ni mbali, labda maelekezo, labda tu kwa namba ya mawasiliano unaweza kunipata.
Mhm. Ya kabisa.
Ya kwa namba zangu za simu labda zitapita tu kwenye pale unaangalia, ila kwa sasa siwezi kuzitaja.
Mhm. Oh ya, ni kweli, ni kweli.
Ya kuna ile mpaka ubonyeze kwanza, kama kweli ni rafiki wa kweli utabonyeza na kubofya uweze kupata kile, zitakuwa mwishoni kule.
Ehe, kabisa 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 kabisa.
Kwa hiyo utanipata kupitia namba zangu za simu ili nikuelekeze napatikana wapi, ama nyimbo utaipataje, au ile iliyoko unaipata vipi, au ukitaka maombezi unayapataje.
Namba za simu. Mhm.
Basi itakuwa namba za simu zitapita pale na utaweza kuziona.
Kabisa. Labda kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, mtu akitaka kukutafuta na kupateje?
Nanipata kwa jina la Gloria Makunda.
Okay.
Gloria Makunda ukiandika pale basi kwenye Facebook unaweza kunipata. YouTube ndio kama hivyo, naye jina hilo hilo linatumika. Yeah.
Mhm. Vizuri sana. Basi tulikuwa na Pastor Glory Makunda kutokea Kibaha maili moja, na kiukweli tumeweza kuenjoy na tumeweza kumsikiliza vizuri. Labda lolote la mwisho ambalo unataka kuongea na TZ Time Online TV wanakusikia?
Okay, la mwisho kabisa na watu wanaonisikiliza ma watakuwa wakinifuatilia, mimi nasema kwanza nawapenda, na nyakati hizi ni za mwisho, na mshike neno sana. Jehanamu inatisha, moto unatisha wapendwa.
Mhm.
Kwa hiyo duniani hapa tunapita, uzuri tulio nao ni bure, sura tulizo nazo ni bure, tusidanganyike na kitu chochote.
Mhm. Mm. Mm.
Mimi mwenyewe naweza kusema labda na kwa nini nimeingia kwa Kristo mdogo mdogo hivi, hapana.
Mm.
Lakini moto wa jehanamu ni unatisha. Kwa hiyo ni la mwisho na kusii unaonisikiliza wewe dada, wewe kaka, wewe baba, na wewe kama una matatizo, una magonjwa, mwamini Mungu tu kwa kila jambo. Na nyakati za mwisho hizi ni hatari, na ndio maana nakwambia ni hatari.
Mhm.
Siku moja hiyo kitu uliobeba masimu, naingia kanisani tumebeba simu nafungua sijui nini ndio some Biblia. Hiyo siku kizima hiyo mitambo hautamuona moja twaliwa, wawili wasalia. Yani watakuwa kama tuko hapa wawili, kule naondoka, mwenzangu hapa naondoka, ndugu yangu nawe jikaze.
Mm. Asante sana.
Unabidi umfuate Bwana Yesu kweli kweli. Dunia hii tunapita.
Amin. Kabisa kabisa.
Ya tulia na Bwana.
Asante, asante, asante sana.
Barikiwe sana.
Kidogo tuweze kuingia kwenye nyimbo yako ambayo inaitwa Digital. Digital iko katika album au unaanza kuitoa ni single?
Ni album lakini utabidi nitoe single yenyewe kama yenyewe.
Single moja.
Ya na nitaitoa audio yenyewe single kama single ili watu kwanza waiangalie.
Okay.
Mimi tu siogope kuniambia nyimbo ni mbaya, usiache kuniambia.
Mhm. Mhm.
Kwa nitatoa hiyo ni single.
Yaani unakubali maoni.
Nakubali maoni, asio bali kuonywa.
Mm.
Huyo mtu ni hatari.
Kabisa kabisa.
Amen.
Amen.
Kwa ndio maana tunasema nitaitoa hiyo digital uisikie.
Mhm.
Alafu baada kuisikia mtatuma, mimi mwenyewe nitakuwa nayaona, wengine nitakuwa na wajibu. Yeah, maana kuna watu wengine wanasema tunatuma tu ujibu, mwingine atajibu.
Mm-mm. Kabisa. Kabisa.
Ukisema nakupenda na mimi nakupenda, nakupenda zaidi kwa sababu bila nyinyi si hatuishi.
Kabisa.
Yeah.
Kuna watu wako wanatuangalia sasa hivi na pengine wangetaka kusikia at least sauti kidogo ukiweza kuimba nyimbo yetu ya Digital kidogo tu. Karibu sana.
Amen, amen. Ngoja basi niwape kidogo katesti, sauti yenyewe ndio hiyo.
Okay. Okay.
Ulimwengu wa sasa huu wa kidikito Ulimwengu wa sasa huu wa kidigito, ulimwengu wa sasa huu wa kidigito, haleluya. Ulimwengu wa sasa huu wa kidigito, haleluya.
Wagi.
Nywele zao za bandia wamepaka yellow na pinki, haleluya. Barikiwe sana.
Asante sana, asante sana. This is tztimeonlinetv and I am your boy Tanda, the man of the people, by the people, for the people. Tulikuwa na mtumishi au mchungaji Pastor Glory kutoka Kibaha maili moja. Tumeweza kuongea naye mambo mengi na ameweza kutueleza vitu vingi. Ukiutaka kumpata, ameweza kusema kwamba unaweza ukaenda Facebook ukamsearch kwa jina la Glory Makunda, si ndio?
Yes.
Pia namba zake tutaweza kuzipitisha mwisho pale, utaweza kuziona. Na ulikuwa nami Tanda, the man of the people, by the people, for the people. Tukutane tena kesho. Ni nani tutakuwa naye? I don't know. Karibuni sana. Like, comment, subscribe TZ Time Online TV. Bye.